Akizungumza katika harambee iliyofanyika Kilimani, mbunge wa jimbo la Magogoni Jamal Kassim Ali amesema vijana wanasoma katika skuli hizo ni chachu ya maendeleo ya taifa, hivyo ni lazima miundombinu yao kupatiwa elimu imarishwe. Amesema skuli nyingine zinazokabiliwa na upungufu wa madarasa ya kusomea na kusababisha mrundikano wa wanafunzi, hivyo jumuiya yake imeona ikusanye fedha zitakazosaidia pamoja na mambo mengine ujenzi wa madarasa mapya.
Sote kama jamii, viongozi ambao tuko kwenye ngazi nafasi za kisiasa na wale ambao wako kwenye taasisi binafsi, waliokuwa serikalini, wote wana wajibu kwa namna moja au nyingine kuona namna gani wanawasaidia vijana wetu hususan katika shughuli mbalimbali ambazo zitawapatia vipato na kuwezesha kuishi na kutimiza ndoto na malengo yao.
Aidha, mfanyabiashara Taufik Salum Turki katika harambee hiyo amechangia shilingi milioni 1,300,000 na kuwataka wafanyabiashara wenzake kuisaidia maendeleo ya elimu hapa nchini.
Sasa hivi, hapo awali ukienda katika vyuo vingi hivi vya vocational training, ilikuwa watu wanasomeshwa lakini zile vitu havipo kazini. Wanasomeshwa masuala ya umeme, lakini ukitizama hizo kazi zinahusiana na masuala ya umeme hayapo. Kwa hivyo sasa hivi tumebadilisha, tumeenda katika viwanda tukatizama watu wa aina gani wanahitajika.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.